Mtazamaji wa kipindi ninachokuletea kupitia Mkuti TV, leo ni maadhimisho ya afya lishe ambao Mkuti TV itakuletea mubashara kabisa kupitia YouTube channel yetu ya Mkuti TV. Ni nini ambacho kinachoendelea kuongelewa hapa na wamama wamelipokeaje juu ya uzinduzi huu wa kuweza kupata mambo mbalimbali hususan mambo ya lishe, namna ya kuandaa mashamba, mboga mboga na kila kitu. Ambatana na mimi nitakaye kuletea kipindi hichi. Jina langu ni Idi Waziri Jemedali wa Mkuti TV. Usibanduke kwenye channel yako, twende tukashuhudie kinachoendelea. Nilivyosema hapo awali, ko mtaa wa Mwaja, kata ya Chamwino, niko na mheshimiwa ambao ameweza kuhudhuria katika sehemu hii hapa. Nitaongea naye mawili matatu, na wewe mtazamaji wa Mkuti TV unaotazama sasa hivi, na wewe utapata kujua. Mheshimiwa, shikamoo.
Marhaba bwana, hujambo?
Sijambo babangu, habari za masiku?
Nzuri.
Mtazamaji wa Mkuti TV sasa hivi angependa kujua uzinduzi huu na wananchi wamelipokeaje kiujumla.
Wananchi wamehudhuria vizuri na zoezi lao la kupima afya zao na kufundishwa masomo mbalimbali, ulaji mboga za majani, upikaji wa uji. Wataalamu wetu tunawashukuru, wamejitahidi wote kwa pamoja.
Unaongeleaje kuhusu wale wamama ambao hawajaweza kujitokeza na wenyewe pia kuweza kuleta watoto wao sehemu hii hapa ikiwa leo?
Mikutano yetu mbalimbali itatufanya sasa, na hili tuwe tunalisema kila mkutano, ili tuone shabaha yetu ya kutoa elimu hii iendelee kuwepo katika mitaa yetu yote.
Unawaambiaje kwa wale wananchi ambao hususan wanaendelea kukutazama walioko majumbani na ambao hawajaweza kupata changamoto hii ya kuweza kufika? Wewe kama mheshimiwa unawaambiaje baba?
Na washauri hili la wataalamu wetu kutufikia, lakini mtendaji huwa tunamwezesha gari ili atangaze katika mitaa yetu tuweze kuhudhuria na kupata elimu hii. Kwa hiyo
Ulisema kwa majina pia unaitwa nani na watazamaji pia waweze kukufahamu mheshimiwa.
mimi naitwa Jumanne Ngede, diwani kata ya Chamwino.
Asante sana mheshimiwa.
Asante sana, asante sana.
Naona niko na mheshimiwa mwingine hapa, niko na babangu hapa, na yeye ataweza kuongea naye mawili matatu. Baba, shikamoo.
Marhaba, habari yako?
Salama tu. Unaitwa nani, unatokea maeneo gani baba?
Naitwa Hussein Mohamed Marusu kutoka kata ya Chamwino, niko kwenye kata ya Mheshimiwa Diwani Ngede.
Ndio. Ndio.
Nimefurahi kujumuika na zoezi linaloendelea mbele yetu hili. Tunashukuru sana, tutaendelea kutangaza, tutaendelea kuja.
Ndio.
Na tunashukuru vipimo tulivyovifanya. Nimepima urefu, nimepima pressure, nimepima HIV.
Kwa hiyo vipimo vyote vinahusika sehemu hii hapa katika siku hii ya leo.
Vipimo vyote vinahusika sehemu hii ya leo. Ni siku nzuri sana kwa wananchi wote kupata afya zao.
Unaambiaje wale wazee wenzako ambao hawajaweza kufika na wenyewe kuweza kupata fursa hii hapa?
Wale ambao hawajafika tutajaribu kwenda kuwahamasisha ili zoezi liendelee na wao waje.
Pia niko na mheshimiwa hapa, ataweza naye kujitambulisha anaitwa nani, ili wewe mtazamaji wa Mkuti TV sauti yenye nguvu upate kuelewa zaidi. Mheshimiwa, heshima yako, shikamoo.
Marhaba za muda huu.
Salama tu. Unaitwa nani ili watazamaji pia waweze kufahamu na hichi ambacho tulichokifanya siku hii ya leo na wenyewe pia wapate kulijua.
Okay, mi kwa majina naitwa Mengo Isaac Chikoma, ni mkurugenzi wa shirika lisilokuwa la kiserikali. Tunafanya katika afua za masuala ya kilimo pamoja na lishe. Na leo nilikaribishwa na serikali ya mtaa huu kupitia mtendaji na mheshimiwa diwani kuadhimisha siku ya lishe ya kijiji, kwa kifupi inaitwa SALIC. Ni mkakati wa kitaifa ambao serikali inatutaka tuweze kuwa na mafunzo ya maadhimisho ya elimu ya masuala ya lishe katika mitaa yetu. Ndio.
Sasa mheshimiwa, kwako wewe huu mchakato umeweza kuanzia katika kata hii au kuna uendelezo kuzunguka kata zingine?
Okay, kwanza nipende kutambua jitihada ambazo zinafanywa na kata hii ya Chamwino kwa sababu imekuwa kata ya mfano kwa mkoa wa Dodoma. Hivyo na sisi tuko tayari kuendelea kuchagiza, kutoa elimu kwa jamii ya wanachamwino Kwa tumekuwa nao na tunaendelea kuwa nao kwa ajili ya kutoa elimu ya masuala ya lishe. Kama tunavyoelewa, changamoto kubwa iliyopo sasa hivi ni kwenye masuala ya lishe, lakini hapa kuna huduma nyingi tofauti zinapatikana kwenye masuala ya upimaji wa macho, namna ya kupika chakula sahihi. Tumepata wataalamu kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma na wenyewe wamekuja wameongelea masuala ya lishe bora, lakini pia tuna watu wa zahanati wako hapa na wataalamu wengine tofauti katika kusaidia tu jamii. Na kwa bahati nzuri Wanachamwino ni watu wa mwitikio, kama unavyoona watu wamekuwa wengi. Tunaendelea na mchakato wa kuendelea kutoa elimu. Sisi kama ANUE tumetekeleza ya kwetu kwa upande wetu na tunaendelea kusaidia kutoa hii elimu na michakato mingine yote ambayo inaweza ikasaidia kutatua changamoto za lishe.
Kuna watu ambao wanatamani sana waweze kupata elimu hii hususan kwenye mikoa ambayo ni mingine ya tofauti tofauti. Nyie mmeweza kujipangaje kuhusu swala hilo la kwenda baadhi ya mikoa mingine?
Okay, kwa sasa sisi kama shirika tunafanya na mikoa mitano, Dodoma ikiwepo, lakini tunafanya Kigoma, tunafanya Mbeya, tunafanya Katavi, tunafanya Iringa. Yes, hii yote ni kutokana na kwamba changamoto ya lishe iko katika ile mikoa ambayo inazalisha sana chakula, lakini changamoto bado ni kubwa. Kwa hiyo bado tunarudisha nguvu kwenye ile mikoa ambayo inazalisha sana chakula, lakini changamoto bado ni kubwa. Kwa hiyo bado tunaendelea kujitanua. Kwa hiyo kwa swala la mikoa mingine ni kama hivyo, kwa sasa tunafanya na mikoa hiyo. Ndio.
Asante sana mheshimiwa. Mwenyekiti, umeweza kupata ugeni ambao ni mkubwa sana katika kata yako hii hapa. Wewe unaliongeleaje hili?
Nashukuru sana. Kwa majina naitwa Athumani Makuka. Kwa kweli ugeni huu ambao uliofika katika eneo langu ni ugeni mkubwa kama ulivyozungumza, na ninashukuru sana na ningependelea sana ugeni huu ukaendelea kwenye jambo hili la lishe, kwa sababu kwa kweli wananchi wameitika ni wengi na anatambua kabisa kwamba lishe ni nini, na tunajifunza kutoka na wataalamu kutoka UDOM ambaye wanatufundisha namna ya upikaji wa lishe kutumia maziwa na nafaka zingine tofauti tofauti. Kwa kweli tumefarijika sana watu wa mtaa Mwaja.
Vipi kuhusu swala la mtaa wako, wameitikia vipi wito huu?
Mtaa kwa kweli wameitikia sana na watu ni wengi sana kama unavyoona, ambao kama ulivyoona hapo ndani, na wengine wanachukua vyeti hapa vya watoto vya kuzaliwa, wengine wanapata chanjo, wanaopima pressure, wanaopima HIV, vipimo vyote hapa, uzito. Kwa kweli ni faraja kubwa, alafu ni bure, hakuna hata senti 5. Kwa kweli watu wamejaa na nimepata faraja kubwa sana kwa kweli kwa wito huu.
Unawaambiaje kwa wale ambao hawajaweza kufika katika eneo husika na wako tu nyumbani wanasubiria ngoja yule atoke alafu tutamuuliza kulikuwa kuna nini? Unawaambiaje watu kama hao?
Kwa kweli ninawashauri na kuwahimiza sana, kwa kweli jambo hili ni muhimu sana. Tunajifunza mambo mengi sana kutoka kwa wataalamu kuhusu masuala ya lishe. Kwa kweli ninawapa changamoto hizo ili waweze kujitoka kwa wingi, waweze kufika katika masuala kama ni vizuri sana. Kwa kweli tunapata elimu ya kutosha na ni vile vile tunajenga afya ya watoto wetu kwa kweli katika ukuaji na masuala mbalimbali ya kitaalamu.
Unaitwa nani na unatokea pande zipi?
Naitwa Priska Mihambo Tengi, natokea kata ya Chamwino. Mimi ni afisa maendeleo kwenye kata hii. Nashukuru sana leo tumepata ugeni, tumekuja kufanya uzinduzi wa lishe kwenye mtaa wa Mwaja. Tumepata wananchi wameitikia vizuri. Tuna wafundisha wamama, tumepata wataalamu wanakuja kuwafundisha jinsi ya kuandaa vyakula vya watoto ili waweze kukua katika kimo na afya njema. Pia tumeshukuru wameshiriki vizuri, tumemaliza vizuri, lakini tunawaomba wananchi ambao hawajajitokeza katika mtaa huu wa Mwaja waweze kujitokeza katika mitaa mingine ili tuweze kuwalea watoto katika afya bora kutokana na lishe ambazo tunafundishwa na tunaendelea kufundishwa na wataalamu wetu wa afya. Tunawakaribisha sana waendelee kushiriki zoezi hili.
Naitwa Paulina Pasco Limo, nimetokea mtaa wa Mwaja, kata ya Chamwino, ni balozi wa mtaa wa Mwaja.
Fursa hii ambayo imefika katika mtaa wako, wewe unaliongeleaje?
Kwa kweli, kwa upande wangu nimefurahi sana kwa sababu ni nafasi pekee, ni mara chache sana vitu kama hivi kuvipata. Kwa hiyo tulipokea kwa mikono miwili sababu tumepata huduma mbalimbali ambazo hatukujua, tulijua tu ni swala la elimu ya lishe, kumbe kuna masuala ya afya, kupima afya, hususani Presha, macho, kupima maambukizi ya virusi vya ukimwi na utoaji wa kadi za watoto, vyeti vya kuzaliwa. Ni fursa ambayo ni ya pekee katika mtaa wetu.
Na vipi kuhusu swala la uitikio wa watu katika ubalozi wako? Ukiangalia sura zote wameweza kuitikia kwa uzuri?
Amina, kweli katika ubalozi wangu 90% wameweza kuhudhuria. Nimefurahi sana, nadhani na wenyewe wataenda kuwa walimu kwa ambao hawakufika, kwa sababu kulikuwa kuna shauku ya kuulizana huko mmepata nini, watapewa walichokipewa na watakipokea. Pia tumepata fursa ya kuandaa vikundi vya kina mama kwa ajili ya kilimo cha mboga mboga ambazo tumeambiwa kwamba tunakuwezeshwa kupata mbegu. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi balozi, katika eneo langu tutafuta wamama 10 wanaojiamini. Eneo lipo pale nyumbani kwangu, tutawapa eneo kubwa, tutashirikiana kufanya hilo zoezi la kilimo ili tuweze kutunyanyua kina mama katika uchumi.
Kuna wale ambao hawajaweza kujitokeza, hawajaweza kufika kabisa. Wewe unawaambiaje balozi?
Mimi ninachowaomba tu wanaposikia fursa kama hizi wasisite, wao wanatoka, kwa sababu wengi tumekariri kwamba tukiitwa kule labda kuna mgao wa chochote. Hapana, hata elimu tu inatosha sana katika kulea familia yetu.
Watazamaji wa Mkuti TV, nadhani wengi mtakuwa mnamtambua mama huyu vizuri, ambao tulikuwepo kwenye uzinduzi wa chanjo uliofanyika katika mkoa huu wa Dodoma, na yeye pia nimeweza kukutana naye hapa maeneo ya Chamwino, na yeye pia ataeleza amelipokea vipi kuhusu swala hili la uzinduzi wa lishe chanjo ambao leo ulikuwa unafanyika sehemu hii. Dada, habari yako?
Salama, habari ya kwako?
Salama tu. Wa Tanzania kupitia Mkuti TV wangependa kujua pia unaitwa nani, unatokea maeneo gani?
Mimi majina yangu naitwa Neema Mbago Maresa, natokea Chinangali kwa Waarabu.
Neema, ujio huu, ugeni huu katika mtaa wako wewe umeupokeaje?
Nimeupokea kwa furaha sana kwa sababu wakati ya mitaa yote wameona mtaa wetu unafaa tena kutuletea hii mambo ya afya na lishe kwa watoto wajawazito na vijana. Nimeupokea kwa furaha na nimefurahi sana.
Nimeona tena leo umeweza kuwaleta watoto wako, huwa uwaachi nyuma. Unaambiaje wale wa Tanzania au mama ambao hawajaweza kuwaleta watoto wao hapa kujifunza vitu mbalimbali kama walivyoviongelea hapa viongozi?
Mimi ni mama bora na walea watoto wangu kwenye misingi imara sana. Ninapokuwa na mtoto chini ya umri wa miezi 9 mpaka chini ya miaka 5, huwa nawalea, nawapa malezi yale ya mtoto yanayostahili kuanzia asubuhi, uji, lishe, mchana, saa 10 mpaka jioni.
Mtazamaji wa Mkuti TV, kama jinsi ulivyoweza kuangalia uzinduzi mzima kwa ajili ya afya, lishe pamoja na chanjo iliyoweza kuifuatilia vizuri, na umeweza kuona viongozi ambao ni mbalimbali wa kiserikali katika mtaa huu wameweza kuliongelea hivyo, na watu pia wameweza kujifunza namna ya kuweza kupika uji, na wananchi wameweza kuitikia kwa wingi kabisa, na kila mmoja ameweza kufurahi. Huduma zote zimeweza kupatikana, kupima macho, watu walikuwa wanapima damu kubwa, yani HIV ni bure kabisa. Mimi nitakuwa sina la ziada niliyokuwa nikukuletea zoezi hili zima ambalo la uzinduzi uliokuwa linafanyika siku hii ya leo. Ulikuwa nami Idi Waziri Jemedari wa Mkuti TV. Usisahau kukomenti, kulike, kushare ili kuwa wa kwanza kupata video zetu. Asanteni na Mungu akubariki.